بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا، اللهم علمنا ما ينفعنا وزدنا علما. All the praise is due to Allah subhanahu wa ta'ala, and may Allah's peace and blessings be upon the last Prophet Muhammad and on all those who follow the path of righteousness until the last day. Indeed, it gives us great pleasure to meet with our beloved brothers here at Chuka University in Tharaka Nithi County. Am I right? Tharaka Nithi County, Kenya. And I'm told that some of you are coming from Meru University, Meru Polyclinic, Polytechnic, Meru KMTC, Meru Teachers College, Igoji Teachers, Kigari Teachers, Tharaka University, and Embu University. This is a blessing of Allah subhanahu wa ta'ala that we meet to remind one another about Islam, about Sunnah, about the religion of Allah subhanahu wa ta'ala. Also, we express our thanks to our brothers who organized this wonderful seminar. Inshallah, they will get their reward from Allah subhanahu wa ta'ala. I will be more comfortable using Kiswahili. Wakati mwingine naweza kuingiza baadhi ya maneno. Furaha yetu inakuwa kubwa tunapoziona nyuso za vijana wa Kiislamu, very energetic young men, wanafunzi wa vyuo vikuu na colleges wanaosoma fani mbalimbali za elimu, wamekusanyika kwa ajili ya jambo la dini yao. Wanafunzi wa vyuo vikuu ni watu wako huru, na nafahamu mnakuwa na programs nyingi na mnakuwa na ratiba zenu binafsi, lakini mmeziacha shughuli zote hizo na kukusanyika hapa kwa ajili ya jambo hili. Hii ni fadhila ya Allah subhanahu wa ta'ala tunayotakiwa kumshukuru. Kwa hakika kukutana katika vikao kama hivi ni katika mambo mazuri, mambo ya maana yenye thamani na ujira na thawabu kutoka kwa Mola wetu mtukufu, kwa sababu hapa tulipo tunahesabika tupo katika ibada, tunakumbushana na kufundishana mambo ya dini yetu. Tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala aturuzuku ikhlas katika matendo yetu, atuelimishe yale yatakayotunufaisha na atuzidishie ilmu. Ndugu zangu Waislamu, topic tulionayo katika wakati huu ni topic ya msingi sana. Ni katika mambo yaliyo muhimu mno katika dini yetu ya Kiislamu, bali ndiyo kazi, ndiyo wajibu au jukumu aliloanza nalo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndiyo kazi aliyoifanya tangu anaanza utume wake mpaka anafariki. Jambo la tarbia, malezi ya Kiislamu, malezi mazuri, tabia njema, vyovyote utakavyoita, ni jambo la msingi sana. Topiki hii ni pana, yenye mambo mengi na vipengele vingi, kwa sababu tunaposema tarbia tunazungumza maisha ya Muislamu, na maisha yana mambo mengi. Mimi napenda tuijadili topic hii depending on our context and the time we have this evening. Kwanza kabisa, first and foremost, sote tunafahamu kuwa sisi ni viumbe na yupo aliyetuumba ambaye ni Allah subhanahu wa ta'ala. Ametuumba akatuweka hapa duniani. Sisi wanadamu ametuumba kwa umbile zuri lenye kupendeza, tofauti na viumbe wengine, tofauti na wanyama wengine. Ukimwangalia binadamu anatofautiana na alivyo ng'ombe au mende au mdudu mwingine. Mwanadamu ameumbwa kwa umbile zuri. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala akatupa neema nyingi sana, akatukirimu, akaturuzuku vitu vizuri zuri, akawadhalilisha baadhi ya wanyama kwa ajili yetu, akawafanya wanyama hao kwetu sisi kuwa ni duni, wengine tukawapanda kama farasi, wengine wakabeba mizigo yetu kama punda, wengine tukawafanya ni chakula kwa tunawala. Kadhalika Allah subhanahu wa ta'ala akaidhalilisha ardhi kwa ajili yetu, akatuteremshia maji tukapata uhai kwa maji hayo, akatuoteshea mimea na mazao mbalimbali, akatuwekea usiku na mchana, jua na mwezi na nyota, vyote vinatutumikia sisi kwa amri yake. Bahari akaidhalilisha kwa ajili yetu, tukapata kutoka baharini nyama laini, samaki safi, tukatoa kutoka baharini mapambo ya gharama tukayavaa, merikebu, majahazi na meli zikapita juu ya maji, tukaendesha maisha yetu, tukasafiri sisi wenyewe na kusafirisha mizigo yetu. Unaweza kufikiria kama ingelikuwa bahari haikudhalilishwa tukaweza kuitumia, maisha ingelikuwaje? Tungesafirisha vipi makontena yetu kutoa nchi moja kupeleka nchi nyingine, au sisi wenyewe kusafiri kwenda katika hizo sehemu? Allah subhanahu wa ta'ala ametufanyia mambo mengi na ametupa neema nyingi ambazo hazihesabiki wala hazidhibitiki.
Sisi Waislamu tunafahamu kuwa Allah ametuumba na kutufanyia yote haya kwa lengo maalumu. Lengo lenyewe ni kumwabudu yeye peke yake pasi na kumshirikisha. Wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, na sikuwaumba majini na watu ila waniabudu mimi peke yangu, wasinishirikishe. Na sisi Waislamu hatuamini kuwa kuumbwa kwetu na uwepo wetu hapa duniani ni bure, ni kwa upuuzi, bila sababu maalumu au jambo maalumu. Sisi hatuamini hivyo. Sisi hatuamini kwamba tupo hapa duniani kama walivyo watu wengine, wamezaliwa, wamekuwa, wanasoma au wamesoma, wanafanya kazi, wanastarehe, wanakwenda kwenye party, watastaafu, halafu siku ya kufa itafika, watakufa, halafu basi. Hapana, sisi hatuamini hivyo. Sisi tunaamini tupo hapa kwa lengo maalumu na tutarudi kwa Mola wetu, na kuna maisha baada ya maisha haya. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Qur'ani, katika Suratul Mu'minun aya ya 115, afahasibtum annama khalaqnakum abatha wa annakum ilaina la turja'un. Je, mnadhani ya kwamba sisi tulikuumbeni bure na kwamba nyinyi kwetu hamtarudishwa? Mnadhani hivyo? Jawabu ni kwamba hali haiko hivyo. Sisi tumeumbwa kwa lengo maalumu na kwake Allah Subhanahu wa Ta'ala tutarudishwa. Hili ni jambo la msingi sana, lazima nyinyi vijana wa Kiislamu mlifahamu na mlizingatie. Na katika kuhakikisha kuwa lengo hili linafikiwa, Allah Subhanahu wa Ta'ala akamleta mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam kuwa mwalimu wetu ili atufundishe makusudio ya kumwabudu Allah mtukufu. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akaifanya kazi hiyo, akatufafanulia, akatuelezea Qur'ani ili tuifahamu na tujue ujumbe tulioletewa na Mola wetu. Wa anzalna ilayka dhikra litubayyana linnasi ma nuzila ilayhim wa la'allahum yatafakkarun. I revealed to you, Muhammad, the reminder in order that you, Muhammad, you clarify for the people what is revealed for them. Suratu Nahl aya ya 44. Kwa hiyo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alikuwa akifanya clarifications za mafundisho ya Allah subhanahu wa ta'ala aliyoyaleta. Akatufundisha tauhid, kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala na kwamba asiabudiwe ila yeye peke yake. Alitufundisha itikadi, the creed, kile tunachotakiwa kuamini kuhusu Mola wetu, our belief in Allah subhanahu wa ta'ala. Sisi tunamwamini vipi Allah na sifa zake na majina yake. Akatufundisha Mtume, akatufundisha imani ya malaika, vitabu, mitume, siku ya mwisho, akatufundisha qadar. Kadhalika alitufundisha ibada, ibada zote na namna ya kuzitekeleza. Kadhalika alitufundisha pia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam miamala, transactions, iwe miamala ya biashara, au miamala ya kifamilia alitufundisha. Pia alitufundisha tarbia, malezi mazuri, good manners. Na yeye aliwalea wafuasi wake na maswahaba zake katika yale malezi mazuri ambayo ameamrishwa na Allah atufundishe. Alitufundisha tabia njema, alitufundisha ukarimu, uaminifu, kuwafanyia wema watu ikiwemo wazazi wetu, kuwafanyia wema ndugu, jamaa na marafiki. Haya yote haya ni mambo aliyotufundisha mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mambo mazuri na ya halali alituhalalishia na kutuhimiza, na mambo mabaya na machafu akayaharamisha na kuyakataza. Allah subhanahu wa ta'ala akajalia kufanikiwa kwetu sisi na kufaulu kwetu ni kwa kumfuata yeye, na akajalia kuangamia kwetu, kuharibikiwa kwetu na kufeli kwetu ni kwa kumkhalifu yeye Mtume Muhammad na kwenda kinyume naye. Ukimfuata umefaulu, ukimkhalifu umefeli. Allah akajalia hivyo katika Qur'ani, katika Suratul A'raf aya 157, Allah subhanahu wa ta'ala anawasifu wafuasi wazuri wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, akasema: alladhina yattabi'una ar-rasula an-nabiyya al-ummiy alladhi yajidunahu maktuban 'indahum fi at-taurati wal-injil ya'muruhum bil-ma'ruf wa yanhahum 'anil munkar wa yuhillu lahum at-tayyibat wa yuharrimu 'alayhim al-khaba'ith ويضع عنهم إسرهم والأغلال التي كانت عليهم فالذين آمنوا به وعزروه ونصروه واتبعوا النور الذي أنزل معه أولئك هم المفلحون. Wale ambao wanamfuata mtume nabii asiyejua kusoma kilichoandikwa, ambaye wanamkuta ameandikwa kwao katika Taurati na Injili. Mtume alishatajwa katika vitabu vilivyotangulia na sifa zake zikaelezwa na kwamba atakuja mtume huyu. Allah anasema anawahalalishia, anayewaamrisha mema na kuwakataza maovu, anawahalalishia vizuri na kuwaharamishia viovu, na anawaondolea mizigo yao na minyororo iliyokuwa juu yao. Basi wale waliomwamini yeye wakamheshimu na wakamsaidia, wakaifuata nuru iliyoteremshwa pamoja naye, hao ndio wenye kufaulu. Kufaulu na kufeli kunategemeana na kumfuata mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika aliyoyafundisha. Kwa hiyo dini yetu ya Kiislamu hii ina taratibu zake. Ningewaomba wale ndugu zetu walio nyuma wangesogea mbele. Kwa hiyo ndugu, dini yetu hii ya Kiislamu ina taratibu zake, ina kanuni zake, ina misingi yake, principles. Si dini ya uholela ambayo haina formalities. Dini yetu ya Kiislamu haiko hivyo. Bali jambo muhimu kulifahamu ni kuwa dini yetu hii ya Kiislamu imekamilika in each and every segment of our life. Dini yetu imekamilika katika kila kipengele cha maisha. Uislamu una mwongozo Na una ufafanuzi kwa kila jambo la maisha yetu. Dini hii imekamilika katika nyanja zote, nyanja za itikadi, nyanja za ibada, miamala, imekamilika katika sheria, utawala, katika tiba, mavazi, uhifadhi wa mazingira na kila kitu unachokiona kipo katika maisha yetu. Dini yetu ina muongozo wake kamili katika jambo hilo. Bali kubwa zaidi ni kuwa haya mambo yanayoelezwa katika dini yetu ya Kiislamu, hizo taratibu za dini ya Kiislamu, hizo kanuni na misingi ya dini ya Kiislamu, hayo mambo tunayoyaeleza ambayo tunasema yapo katika dini ya Kiislamu ni mambo mazuri yenye maslahi kwa watu na kwa wanadamu. Hakuna jambo ambalo Uislamu umelifundisha na kulihimiza ila ni zuri na lenye maslahi kwa watu, na hakuna jambo ambalo Uislamu umelikemea na kulikataza ila ni baya na lina madhara kwa watu. Hiyo ndiyo kanuni, that is a principle ambayo watakiwa uifahamu. Ukiona Uislamu umelihimiza jambo na umelifundisha, basi ujue hilo jambo ni zuri na lina maslahi. Na nikisema Uislamu na kusudia mafundisho ya Qur'ani na ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kama walivyofahamu masahaba, kama tulivyosikiliza katika mihadhara iliyotangulia. Sizungumzi kwamba mtu ameamua kusema hili jambo ni la Uislamu, lakini ukiangalia katika vyanzo vya Uislamu halimu. Sizungumzi maneno hayo, mimi nazungumza yale mambo ambayo yamo katika vyanzo vya asili vya Uislamu. Mambo yale ukiona limehimizwa na kuhalalishwa na kuamrishwa, basi ujue lina maslahi kwa mwanadamu. Na ukiona limekatazwa, limekemewa, basi ujue jambo hilo lina madhara kwa wanadamu. Sasa itabaki kwamba mimi au wewe hatujui hikma ya jambo hilo, kwamba hili jambo kwa nini limekatazwa, mimi na wewe hatutajua, lakini jambo hilo litakuwa liko hivyo. Mmenielewa ndugu zangu eh? Kwa sababu makusudio ya dini ya Kiislamu ni kuleta maslahi kwa watu, kulinda damu zao, mali zao, akili zao, nasabu zao, heshima zao na kadhalika. Uislamu unapokataza pombe kwa mfano, si kwa sababu unawazuia watu kustarehe, unawazuia watu kuenjoy life au unawabana watu. Hapana, Uislamu unataka kuwahifadhia watu kitu muhimu sana katika maisha yao. Unataka kuhifadhi akili zao na afya zao na mali zao na kuhifadhi jamii yao kutokana na madhara yanayosababishwa na pombe. Leo ukiachilia mbali pombe kuharibu akili za watu, je, kuna madhara mangapi yanayotajwa kidaktari, kitabibu, yanayosababishwa na pombe? Bila shaka ni mengi sana. Na kila maradhi yanayotajwa makubwa, basi watu wanaonywa kwamba wasitumie pombe. Figo, usitumie pombe, utaharibu figo zako. Ini, usitumie pombe, utaharibu ini lako. Pombe ni nini? Moyo, usitumie pombe, utaharibu moyo wako. Wengine wanakuambia basi kama unataka kunywa pombe, kunywa chupa mbili tu kwa siku, chupa mbili tu, ili usije ukauharibu moyo wako, ukautia maji mengi moyo ukawa unapata tabu katika kusukuma damu. Huu ni mtazamo usio wa Kiislamu. Sisi pombe kwetu sisi ni haramu.
Nachotaka kueleza ni kwamba haikukatazwa kwa sababu ya kutubana, bali ni kwa sababu ya madhara yaliyokuwepo na kulinda akili zetu na afya zetu. Ajali ngapi za barabarani zimesababishwa na ulevi? Ugomvi mwingi umesababishwa na ulevi. Watu wangapi wameshindwa kupiga hatua kimaisha, wakashindwa kuendelea, kujenga, kujiendeleza kibiashara, kufanya investment kwa sababu ya pombe? Wengi tu. Ni jambo la ajabu sana. Ni nadra kusikia mtu amekwenda katika restaurant akawanunulia watu wote chakula, au amechukua watu wenye shida na njaa akawapeleka restaurant akawalisha au akawapikia. Ni nadra kusikia. Lakini mara nyingi tumesikia mtu ameingia bar akanunulia watu wote pombe, au akanunulia meza zake zile pombe, kunyweni. Matumizi mabaya kabisa ya rasilimali, misuse of resource. Uislamu unapokataza zinaa, si kwa sababu unawabana watu wasistarehe, wasienjoy life, wasipati na marafiki zao, kama wanaume wasiwaenjoy warembo mbalimbali. Bwana, kwa nini tunakatazwa tusienjoy? Uislamu hauwabani watu, hauwatesi unapowakataza zinaa. Uislamu unalikataza jambo hili ili kulinda heshima za watu, kulinda tupu za watu, kulinda nasabu zao, kulinda afya zao, kulinda jamii yao, kulinda dini yao na imani yao, kulinda mali zao pia, kwa sababu katika mambo yanayoondosha baraka katika mali na yaliwarudisha watu wengi nyuma, miongoni mwa hayo ni zinaa. Tena kuna memes zinapita katika social media za kiutani tu humu, bwana wacha tusijenge bwana, itawekwa picha ya mwanamke pale, wacha tusijenge bwana. Hata Bwana Yesu pia hakujenga. Nini? Ili ile mali yake na mshahara wake aliopata autumie kwa mambo ya zinaa. Bali hata kulinda akili za vijana na kuulinda uhai wao. Kuna vijana wangapi leo wamechanganyikiwa kwa sababu ya mambo ya mapenzi? Wengine wakanywa sumu, wengine wakajinyonga, wengine wakapigana, wakadhuriana, wakachomana visu kwa sababu ya mambo ya zinaa tu. Kuna maradhi mangapi yamesababishwa na zinaa? Tena sasa hivi wanayaita maradhi ya zinaa. Kimombo wanahitaje? Sexual, wanahitaji yale maradhi. Sisi Kiswahili tunaita maradhi ya zinaa, sexual transmitted disease, STDs. Uislamu unapokataza kamari na kubeti, wengine mnabeti umwe, betting, unapokataza swala hilo si kwa sababu hautaki wewe utajirike, bali Uislamu unataka kulinda mali yako na kulinda ustawi mzuri wa jamii, social welfare. Probability ya wewe kushinda katika betting, katika kamari ni ndogo sana, zaidi ya kupewa vipesa vijidogodogo 1000 2000 hivi. Lakini mali zinazokusanywa kutoka kwa watu wengi ambao hamna uwezo ni mali nyingi zinakwenda kwa watu wenye uwezo. Basi sasa, kwa kulinda mali zenu na ustawi mzuri wa jamii, Uislamu unakataza mambo haya.
Uislamu unapoamrisha kuwa mwanamke avae namna hii, kwamba code of dress ya mwanamke wa Kiislamu ni hii, si kwa sababu unataka kumbana mwanamke au kumkandamiza au kumnyanyasa mwanamke huyu, au unataka kumzuia mwanamke asioneshe uzuri wake na urembo wake. Mtu ana shape nzuri bwana, figure number 8, kwa nini aifiche fiche kwenye mabaibui na maabaya? Hapana, Uislamu hautaki kumbana wala hautaki kumkandamiza, bali unataka kumhifadhi mwanamke huyu, kumtunza na kumpa heshima. Kadhalika Uislamu unataka kuihifadhi jamii, jamii isalimike, isiingie katika mitihani. Kwa hiyo basi usije ukadhani Uislamu unakubana wewe na kukukandamiza katika maisha yako. Uislamu unataka maslahi katika maisha yako, tena si maslahi ya hapa duniani tu, maslahi ya hapa duniani na ya akhera ambako sisi tunaelekea, kwa sababu yapo maisha baada ya maisha haya.